Niko hapa ni saa 9 usiku, kama unavyoona giza nyuma yangu. Sasa unaweza ukasema mtumishi wa Mungu ameamka saa 9, ana jambo gani la kutuambia? Na leo hii Mungu ameniagiza sasa nimfundishe mtu mmoja ambaye na yeye huwa anaamka usiku kama ninavyoamka mimi. Kitu ambacho nataka nikuelezee majira ya usiku kuanzia saa 9, saa 10, saa 8. Hayo ni majira ya kujiliwa na Bwana, na Mungu huwa anaongea sana kwenye huo wakati. Ukisoma Biblia utaona kitabu kile cha Mwanzo sura ile ya 32. Utamwona mtu mmoja anaitwa Yakobo. Biblia inasema Yakobo alikutana na malaika usiku, akapambana naye usiku kucha. Alafu kuna mahali Biblia inasema na yule malaika akamwambia Yakobo, niache niende kwa sababu pamekwisha kupambazuka. Utaanza kuelewa mapambazuko yanaweza yakaanzia majira ya saa 11. Kwa hiyo mtu huyu kumbe alikuwa pamoja na Yakobo kuanzia usiku kucha saa 8, saa 9 na kuendelea. Lakini majira ya kupambana ilikuwa ni majira haya saa 9 mpaka saa 10. Unapoamka saa 8, unaamka saa 9, unaamka saa 10. Sio muda wa kuamka kwamba uende chooni. Sio muda wa kuamka uangalie TikTok. Sio muda wa kukagua message au simu nani kakutafuta. Ni muda sahihi ambao Mungu anakuwa amekuamsha. Kuna ujumbe anahitaji kusema na wewe. Kuna vitu anataka akupatie kama maelekezo ili upate kutenda. Sasa ukiwa kwenye hali ya kuamka hiyo saa 9, saa 8, saa 10, kitu cha kwanza kabisa, kuna mambo muhimu ya kuzingatia. Kitu cha kwanza, lazima ujikumbushe ndoto yako ambayo imekuamsha, ndoto uliyoota kwa usiku huo. Kuna mtu anaweza akawa ameamka kwa sababu kuna ndoto ameota, inamtisha, inamwogopesha, ni ndoto ambayo imekausha usingizi, lakini ameamshwa na ndoto. Mwingine anaweza kawa ameamka kwa sababu ameota anazikwa, mwingine ameamka kwa sababu anakimbizwa, mwingine anaamka kwa sababu ameona maadui, lakini mtu huyu alikuwa anaota ndoto. Sasa unapoamka, hiyo ndoto ikumbuke vizuri, alafu izingatie vizuri, ifanyie kazi vizuri, kwa sababu hiyo ndoto ndiyo imebeba maelekezo ya Mungu ya kushughulikia usiku huo. Na laiti kama hautoweza kuelewa hichi ninachokuelekeza, utaangamizwa, kwa sababu ule usiku wa manane adui walipokaa vikao, waliwinda roho yako, waliwinda nafsi yako, waliwinda mwili wako. Ndio maana Mungu akakupatia taarifa kwa njia ya ndoto ili uweze kuishughulikia ufike kwenye hatima yako. Kitu cha pili, unapoamka tu kutoka usingizini saa 8, saa 9, usikimbilie kuomba, usikimbilie kufanya mambo mengine. Funika macho yako, unafumba macho alafu unatulia kimya kwa dakika kadhaa. Utakiona kitu ambacho kitakuja kwenye taswira ya kufunika macho. Unaweza ukaiona iwe ni biashara, iwe ni kazini, iwe ni nyumba ya familia yenu ya kijijini. Kile ambacho unakiona kwa mara ya kwanza ukiwa umefumba macho yako kwenye huo usiku wa manane, ndio ajenda ambayo Mungu amekupatia kuishughulikia usiku huo. Namba 3, unapoamka saa 8, saa 9, saa 10 ni muda sahihi kwa ajili ya kuomba. Sasa huwa ni muda tumepewa kwa ajili ya kuomba, na unapokuwa unaomba unatakiwa ujue una maelekezo gani ya kuomba. Maana Biblia kitabu cha Waefeso sura ya 6 mstari ule wa 12 anasema, kwa maana kushindana kwetu sisi sio juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka, juu ya wakuu wa giza hili. Kwa kumbe giza linapoingia kuna wakuu wanatawala kwenye giza. Sasa saa 8 ndio usiku wa manane, watu wanaruka kwa ungo. Usiku wa manane watu wanatambika. Usiku wa manane watu wanatoa makafara. Usiku wa manane unapoamka inamaanisha unaanza kuomba maombi, sio maombi ya rehema, sio maombi ya shukrani. Unaanza kuomba maombi ya vita. Usiku ndo usiku wa kupiga vita. Ndio maana Waefeso wanatusisitiza kumbe kuna jeshi la pepo wabaya wanaweza wakawa wamesimama usiku huo. Kwa hiyo wewe unapoamka unapata nguvu ya kuomba, na usiombe nje ya maelekezo. Anza kumuuliza Mungu kupitia hizi hatua tatu nilizokupatia, zitakupa mwongozo mzuri wa kuomba. Unapoamka usiku wa manane ndio muda sahihi unaweza kusemezana na Mungu. Unaweza kupiga vita dhidi ya maadui zako, kwa sababu giza linapoingia maadui wanaongezeka, Na nguvu yao inakuwa juu. Kwa hiyo wewe lazima upambane majira hayo. Ninayekupa neno hili ninaitwa Pastor Philip Mbasha, nabii wa ndoto. Unaweza ukachukua namba ya simu hiyo kwa ajili ya msaada wa maombi na maombezi, au kama unahitaji ushauri na ufasiliji wa ndoto, basi tumia namba hii ya simu unayoona kwenye skrini yako. God bless you so much. Ukiamka saa 8, saa 9 ni muda sahihi. Ungana na wateule wote watakatifu.